The fashioning of the child
Ule utengenezaji wa mtoto
is done in the womb.
nafanyika ndani ya tumbo.
Who hold the womb?
Nani ambaye ana hilo tumbo?
Mama.
Is the mother.
So kuna mawasiliano ya kipekee
So there is this in video connection
wakati mtoto yuko tumboni,
while the child is in the womb,
mawasiliano yake na mama yake.
the communication between the mother and the child,
So kwa sababu walikaa kwa mama
because was seated in the mom's womb and came out,
wakatoka, the connection
ule uwiano au mawasiliano
ipo pale.
is there.
So kama mama akiamua kutamka baraka kuu juu ya watoto wake,
If the mother decide to say blessings upon the children,
hao watoto lazima wafanikiwe.
they must prosper.
There are levels of blessings.
Viwango vyao vya baraka
There are levels of blessings between parents.
kati ya wazazi.
The man decides
Mwanaume anaamua
the direction
ile njia, anaamua ile njia ya mtoto.
of the child. But the blessing to move,
Lakini baraka ya kusonga mbele kwa ajili ya kulindwa,
to be protected, imefungamana na mama pale.
it is tied up with the mother.
So the recreation of a human being
Kwa hiyo ule utengenezaji wa mwanadamu
bunaanzia pale kwa mama sasa.
it starts from the mother now.
That's why in most cases
Ndio maana mara nyingi
women are on attack daily. Wamama wanapata mashambulizi makubwa
mothers receive these big attacks.
kwa sababu nyewe mara nyingi mnajiuliza hivi, kwa nini wamama wengi wanakuwa na maroho yanawasumbua?
You say like, why are the mothers having so many spirits disturbing them?
Wana tatizo gani? Mbona kila wakati ni wamama?
Why, what problem do they have? Why always them?
Problem ipo kwenye uzao.
Tatizo liko kwenye uzao, the problem is there.
What comes from the woman
Kinachotoka kwa mwanamke,
kipo kwa ajili ya maangamizo ya shetani.
it is for destruction of the devil.
Sasa shetani hawezi akakubali wewe uendelee kuzaa sawa sawa.
So he cannot let you deliver properly.
Ukisoma neno linakwambia nini?
If you read the word, what does it tell you?
Uzao wako utamkanyaga nyoka.
That your generation shall step into the serpent.
Sasa nani anazaa watoto hao?
So who gives birth to the children?
So the woman is in the battle.
Mwanamke ndio yuko kwenye hiyo vita.
Yupo anapambana vita hivyo kwa sababu anachoenda kuleta duniani kinaenda kuongeza, halafu kuongezeka kwake kinaenda kuleta vita juu ya adui.
Is hard with the battle because what she's going to bring to the world, it is going to multiply, and that multiplication is going to bring the battle upon the enemy.
Remember, the more children come into the world,
Kumbuka ya kwamba kadri watoto wengi wanavyozidi kuja duniani,
the more war with Satan.
ni vita inaongezeka juu ya shetani.
So lazima utambue hilo.
So you must know that.
Sije ukawa unajiuliza kwa nini napita vita.
So you're asking yourself why the battle always.
Kwa sababu naleta kitu cha thamani.
Because you're bringing a valuable thing.
So hicho cha thamani unacholeta
That valuable thing that you're bringing,
hakuna anayetaka kiendelee kuongezeka.
no one wants it to multiply.
So kila wakati unapojiandaa kuleta mtoto, vita vyake sio vya kawaida.
So every time you prepare yourself to bring the child to it's not a small battle.
Wamama mnaweza mkasema ukweli, wakati wamebeba mimba kuna vita sio vya kawaida unapitia.
The mothers who can tell us the truth. While you're carrying pregnancy, there is this big battle.
Lakini tatizo linaanzia wapi?
But where does the problem start from?
Tatizo uzao. Sasa wamama wengi mmekaa kwenye usawa siku hizi.
We are on equalness. All women are on equalness.
Familia nyingi sasa hivi zina wanaume wawili wanaishi pamoja.
Many families have two men living in the same house.
Hakuna anayetaka kushuka,
No one's to be down.
anayeinua kichwa na mwingine anayeinua kichwa.
The other one is high and also the other is high.
Wote wanakaa kwenye vichwa vya juu.
All are on the top.
Wanasahau hata kuombea na watoto wao.
If they even forget to pray for their children.
So wanakaa kwenye migogoro isiyoisha. So watu wanakaa kwenye matatizo.
So they stay in problems.
Anza kuangalia kilichovunja ndoa yako.
Look at what broke your marriage.
Ukija kuangalia asilimia kubwa wewe ni sababu. You didn't take your part properly.
Hukuchukua ile nafasi yako kuitumia vizuri.
Kwamba mimi naenda kuombea ndoa hii, nasimama naiombea.
You say, now I'll stand and pray for my marriage.
Nafunga kwa ajili ya ndoa yangu.
I'll fast for my marriage.
Nitafunga mume wangu apate kazi, nitafunga biashara ziende, nitafunga kama kuna wanawake wanamuinda wasambaratike.
I pray for my husband. I fast so that business go on. If there are women there, If there are women hurting my marriage, let them scatter.
Sasa wewe kuona kuna kakajitu kamoja kameinua kichwa, nasema sasa huyu ni mzinzi, ni mzinzi, sifai kuishi na mzinzi.
If you see that, then you say this is fornication, fornication.
Vita vya kiroho ni tofauti na vya kimwili.
Spiritual battles are different from physical battles.
Acha nikwambie kwanza, hakuna anayetaka kuona una furaha kwenye hiyo ndoa.
Let me tell you, nobody wants to see you having happiness in that marriage.
Hata wale marafiki zako hawapendi uwepo hiyo kwenye ndoa hiyo. So yakitokea yatokea ka message ka kwanza ni kwa rafiki yako.
Whenever anything happens, the first message is to your friends.
Najua mimi na mume wangu hatuongei.
You see me and my husband, we don't talk.
Shoga bwana we tulia.
You say, my friend, now listen.
Mume wako ni mbaya.
Your husband is bad.
Amekuongezea mafuta ya kutembea kwenda mbele.
They've added you more petrol to move forward.
Sasa mwisho wa siku naendelea naye.
End of the day, continue.
Hata wameniambia ni mbaya.
They have told me it's bad.
Kwa sababu gani anakuambia kwamba anakuongezea ule ubaya?
Why are they adding more bad?
Miezi miwili iliyopita ulimlingisha na gauni lako kwamba hilo nimenunuliwa na mume wangu.
Last month, we went to show off a dress and say this was bought by my husband.
Mume wangu alinipeleka outing.
My husband takes me outing.
Akiangalia yeye neno outing hajawahi kulisikia.
And if she looks at herself, has never heard of such a word.
Hata kununuliwa maharage mapya hajawahi.
And even being bought four new beans.
Amezoea ndagaa zilizo katika mchia zina mkia zina vichwa tu.
Only sardines.
Sasa naona kwa nini wewe endelee nayo kufurahia humu?
Why should you continue to be happy with this man?
Lazima naye akuongezee vita vya kuiondoa.
Must also add on battles for you to take it away.
So usipoelewa direction ya vita inavyotembea,
If you don't understand the directions of the movement of the battles,
ndio maana watu wengi hawaelewi hilo.
that's why most people don't understand it.
Furaha yako uliyo nayo,
Your happiness are having,
sio kila mmoja anaifurahia.
not everybody is happy about it.
Ukuchomekea shati lako au umevaa gauni lako jipya, hakuna anayefurahi. Usizani kwamba kila mmoja amefurahi kwamba umevaa gauni zuri.
When you've tucked in your shirt or you're having a nice dress, not everybody is happy.
Usizani kila mmoja anafurahia wewe umepika chakula kinanukia mpaka mtaa wote unasikia.
Not everybody is happy that you're having this food cooked with a good scent.
Hey, mama fulani siku hizi bwana, hey, chakula chako kinanukiaga vizuri.
Now, mama so and so, nowadays your food has got this good scent.
Hey, kiko vizuri, kiko vizuri.
Eh? Yeah, it's okay.
Hey, mambo amekuwa vizuri.
Everything is okay. Oh, good things nowadays.
Hey, mume wangu amebadilika.
Hey, my husband has changed.
Baada ya siku mbili tatu,
After 2, 3 days,
hako kanyama kako kalikuwa kananukia, mume wako alikuwa analeta,
the meat that was bringing up the scent, your husband was bringing, it dries up.
kanakauka. Kakishakauka unaweza kujiuliza ni nini kilichotokea.
And once it dries up, you start to ask yourself, what happened?
Kumbe mtu anaangalia kitu cha kukupa furaha akaamua kiondoe.
Somebody looked at something that was making you happy and decided to take it away.
So familia, tunapozungumza familia lazima uelewe.
So when you talk about family, you must understand
Kuna vita vingi vinainuka hata kwa macho sio tegemea kwamba ingeleta vita.
there are so many battles that come up unexpectedly also.
Wivu kwenye familia
Jealous. Jealous or envy in the families.
imeleta shida na anguko la familia nyingi.
It has brought problems and downfall of many families.
So familia zote wanafanya mambo ya kichawi,
So many families are doing things of charms
alafu wanaharibu familia za watu wengine.
and they're spoiling up other people's families.
So utakuta katika familia zako hapo unapopitia
So you find in the families,
hivi, ask yourself a question.
ukijiuliza wewe mwenyewe swali,
Binti ni mzuri,
the girl is beautiful
anaonekana vizuri, hivi anashindwaje kuolewa?
and looks so good. Why is she not married?
Wakati wenye makovu ya uso
The ones with scars on the faces, they're given rings.
wanapigwa pete. Jiulize swali wewe mwenyewe.
Ask yourself that question.
Sasa unaweza kuwa unajiuliza unasema, mbona mimi siolewi?
You may ask yourself, like, why am I not getting married?
Kuna kitu kilitokea,
There is something that happened.
kuna kifungo kilikuja
There is a bondage that came up that tied up the family.
kikafunga familia, wakafunga uzao wa mama yako.
They tied up the generation of your mother.
So mpo mnapitia kwenye mateso.
So you're passing through so many challenges, sufferings.
Kumbe mateso haya hayakupaswa kuwepo, lakini kwa sababu adui alifanya kitu cha tofauti.
But because an enemy did something different there.